Karibu uangalie video inaeleza namna ya kutumia mfumo wa Tausi katika vyanzo vya mifugo na minada. Ili kuwezesha hilo, setup itafanyika kwa ngazi ya taifa, national level, ya kuingiza taarifa zifuatazo. Mtaalamu wa wizara ataingia kwenye menu ya Livestock Market, kisha ataenda kwenye menu ndogo ya setup na kufanya setup kwenye maeneo yafuatayo: Animal types, transport types, livestock officer designation na livestock permit rates. Baada ya setup hii kukamilika, halmashauri zote zitakuwa na uwezo wa kutumia taarifa hizi. Afisa tehama wa halmashauri. Baada ya afisa tehama wa halmashauri kuingia kwenye mfumo, atamsajili afisa mifugo wa halmashauri yake katika mfumo wa Tausi. Mweka hazina. Baada ya mweka hazina kuingia kwenye mfumo, ataenda kugawa chanzo cha animal permit kwa internal agent ambaye ni halmashauri. Ili kufanya hivyo, mweka hazina ataingia kwenye menu ya Livestock Market, kisha ataingia kwenye menu ndogo ya Agent Source na kubofya kitufe kilichoandikwa Assign Revenue Source. Hapo atachagua agent wake na kumpatia chanzo hicho. Mhasibu wa mapato, Revenue Accountant. Baada ya mhasibu wa mapato kuingia kwenye mfumo, atamsajili afisa mifugo wa halmashauri atakayekuwa anafanya kazi ya ukaguzi wa mifugo. Ataingia kwenye menu ya Livestock Market, kisha ataenda sehemu iliyoandikwa Livestock Officer, kisha atabofya kitufe kilichoandikwa Add Officer. Hapo ataingiza namba ya NIDA ya afisa mifugo na kujaza baadhi ya taarifa na kusave. Mhasibu wa mapato atagawa chanzo cha Animal Movement Permit kwa collector kwa kuingia kwenye menu ya Collector Management, kisha atabofya menu ndogo iliyoandikwa Register. Hapo itakuja orodha ya wakusanyaji wote, kisha atachagua collector anayetaka kumpa chanzo cha mifugo na kubofya vidoti vitatu kulia, kisha atachagua Assign Revenue Source. Utafunguka ukurasa utakaoonyesha vyanzo vya internal and external sources. Hapo atachagua external sources kisha kuweka tiki kwenye chanzo husika. Hapo utakuwa umekamilisha zoezi la kuassign chanzo cha Animal Health Movement Permit. Revenue Accountant ataweza kufanya adjustment ya miamala iliyokosewa kwa kuingia katika menu ya Livestock Market na kwenda kwenye kipengele cha Livestock Permit, kisha atabofya Expand ili kuona makusanyo ya collector ambayo yapo compiled. Kisha atabofya alama ya penseli kulia kuchagua muamala uliokosewa, kisha bofya tena alama ya penseli ili kujaza sababu ya kuadjust na kuambatisha kiambata cha risiti iliyokosewa na ubofye Submit. Mweka hazina ataingia katika menu ya Adjustment Reviews, atakuta muamala uliokuwa adjusted na muhasibu, ambapo atabonyeza vidoti vitatu kisha ataona menu mbili ya Submit Review na View Attachment. Ili kuona risiti iliyoambatisha, bofya View Attachment. Bofya Submit Review kama umeridhia ombi la adjustment, utabonyeza Approve, na kama hujaridhia utabofya Reject Adjustment Request. Na hapo utakuwa umefika hatua ya mwisho ya kutumia moduli ya vyanzo vya mifugo na minada katika mfumo wa Tausi.